Hatuwaachi, lazima tutakwenda hatua kwa hatua, na hapo hatutetereki. Na hiyo sio na wasiwasi Baba Dini, sisi tuko imara na tunawakilisha vizuri. Imeandikishwa na kusajiliwa kwenye mioyo ya watu, kwa hiyo huwezi ukaifuta, huwezi ukaifuta. Kwa hiyo na wao wanashangaa, matarajio yao yamekuwa ni kinyume, na sisi tunazidi kumshukuru Mungu, mambo yatakwenda vizuri, muda si mrefu mambo yatakaa sawa. Na sisi tumeona twende mahakamani, maana mahakama ni chombo cha Mungu duniani kinachotusaidia kutafsiri haki na kutafsiri sheria. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana. Asante kwa maombi yenu na jinsi ambavyo unahusika na sisi kututia moyo sana katika mazingira tunayoyapitia huku kusini, lakini umekuwa nasi sana katika utumishi wa Mungu, na tunafurahia kwa zamu yetu kuwepo huku jimbo la Kusini katika majira na mazingira ya namna hii. Najua nafahamu Baba Dini kwamba kesi zetu zinaendelea vizuri, na wa pili tutakuwepo pale mahakamani, maana walikana kwamba sisi hatujavamia makanisa ya KKKT isipokuwa mambo yako vizuri. Maana sasa wameshtakiwa mtu binafsi mmoja mmoja, na tunasikia wengine wameanza kupotea mmoja baada ya mwingine, wengine wamekimbilia wa kule boda kule, wamekimbilia Malawi, wamevuka, wengine wameenda wapi huko. Ukweli Baba Dini, na sisi hatuwaachi, hatuwaachi. Huko mbele huko tutakuja kuyaweka vizuri, kuwakaribisha kwamba ni ndugu zetu, hawana shida. Lakini sasa hivi lazima tutakwenda hatua kwa hatua, na hapo hatutetereki. Na hiyo sio na wasiwasi Baba Dini, sisi tuko imara na tunawakilisha vizuri. Na tunashukuru sana wewe na Baba Askofu kututumia hao vijana mliowatuma kwenye jimbo letu, mmewatuma vijana sahihi kwa wakati sahihi, na kazi wanaifanya. Akina Maisela wanafanya kazi, hawaogopi. Sasa sisi tumeweza kupumzika kidogo, tunawatuma wao, nendeni sasa huko, nendeni, hawaogopi. Kuchelewesha sana washirika wa mababu wana hamu ya kusikia sauti yako na salamu za kidayosisi.
Jamani, usiposikia ujumbe, sisi tunaenda kwetu. Sisi tunaenda kwetu. Si mbali sana tutakuwa kwetu. Hapa ni hemani tu, tuko bado tunasafiri, si ndivyo? Tuko hapa tunaenda kwetu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimejaa furaha leo kwamba niko kati yenu. Ni siku nyingi nimetamani. Shida moja, ukishapanga ratiba ikishatoka hurudi kufuta. Lakini tumekuwa tukiongea mara nyingi na mchungaji, labda ningefika kiwa bado mtheolojia. Sio kusema nisubiri awe mchungaji ndio aje, hapana. Ni mambo yalikuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaleta salamu na kutoa itikio kwa hayo, niseme kwamba leo sijaja peke yangu, nimekuja na watu wengi, ninao wengi. Sasa nifanye hivi, utambulisho wangu wa kwanza nisimamishe kwaya ambayo nimeambatana nayo. Naomba wanakwaya tusimame, wainjilisti wenzangu hawa. Wameona ni vizuri tufike hapa. Jamani, usiposikia ujumbe, sisi tunaenda kwetu. Sisi tunaenda kwetu. Si mbali sana tutakuwa kwetu. Hapa ni hemani tu, tuko bado tunasafiri, si ndivyo? Tuko hapa tunaenda kwetu. Basi Mungu asaidie, mkae chini wainjilisti wenzangu hawa, wahubiri wa Injili. Lakini kati yao kuna watu ambao kama sitawatambulisha basi nitakuwa nimekosea pia. Naomba nianze na mwinjilisti. Tuna